Narok, Nyandarua, Kiambu, Laikipia, Nakuru, and Samburu. All these branches are interconnected with a robust online core banking system. The first branch, which is in Engineer in Nyandarua County, was opened in the year 2006. Your Excellency, our theme for this year is business transformation through digitization and innovation. The SACCO has leveraged on technology to make accessibility of services to the members faster, cheaper, and convenient. I am pleased to state that 60% of our members can seamlessly access services through this SACCO. This SACCO's alternative channels like mobile banking, internet banking, SACCO agencies, and Visa cards. Our chief guest, we have over 160 agents in this country. Your Excellency, Tower SACCO has a 10-year strategic plan which spans from year 2021 to 2030. The plan is monitored and reviewed on annual basis. It is segmented into short, medium, and long-term goals. At the end of the year 2026, when the SACCO will mark the 50th anniversary, the Board of Management have set a goal of achieving an asset base of 30 billion Kenya shillings, up from the current 20 billion. This will be a growth target of 50%, which we believe through the support of the national government, the county governments, all our stakeholders, and our esteemed members will be achievable. Your Excellency, the SACCO has established an education scholarship program for bright and needy children. There are 23 children in Form 1 and 2 who hail from different regions of our country. These children are in extra county and national schools. The SACCO has restored hope in these children, and I believe that they will be of great help to this country in days to come. These children are present in this occasion. We urge and call upon our stakeholders and people of goodwill to join and support us in this program to enable us extend more help to needy children. Your Excellency, those children are with us. I don't know where they are. Maybe they can be upstanding. Wow, they are over there. Let us appreciate them. We have 23. We have some of them from Kakamega, Samburu, Narok, and many other places. In a bid to conserve our environment and the control of climate change, the SACCO has contributed and participated in tree planting programs in various regions of our country. Your Excellency, we are quite happy today for your acceptance to come and grace this grand opening of our head office building, which is Tower SACCO Plaza. The groundbreaking for this building was done on 19th March 2019, and the construction works ended in October 2022. The project took a longer period than anticipated due to stoppages that were brought about by COVID-19 pandemic. The building was designed and supervised by Habitech consultants, other professionals who made the vision of putting up and completing the construction of this building being realized were Capital Based Limited, who are the main contractors, Epoch Engineering, Amazon Limited, Empac Consultant, and Guang Consolidated. I extend my sincere gratitude to this team. The building has been constructed using SACCO reserves at a cost of 320 million Kenya shillings. We are proud that this building will remain an icon that signifies the levels That the cooperative movement can get in uplifting the lives of our people. It also signifies the sense of hope and bright future in the SACCO sector. The building has a basement, ground floor, mezzanine, 8 floors, and a rooftop. I am really grateful to the board of directors, management team, and the general membership for their great role in ensuring successful completion of this project. Since the enactment of the SACCO Societies Act of 2008 and rules and regulations thereof in 2010, the SACCO sector has really improved due to enhanced regulation and supervision. In light of this, SACCOs have greatly evolved in terms of good corporate governance, risk management, technology, and have become innovative in new products development. On behalf of the SACCO sector, we urge Your Excellency to consider SACCOs in the disbursement and administration of government funds. This include Hustler Fund, Women Fund, Youth Fund, amongst others. The SACCOs have already put in place robust, sound structures and embraced technology in delivery of services. Your Excellency, SACCOs have greatly contributed to the growth of our country. There has been challenges in interpretation and application of the Income Tax Act, Section 19A, which deals with the taxation of cooperatives. The SACCO sector has really transformed, and we humbly request for a review of this section so that it can capture all that is needed to avoid challenges in the computation of the tax payable. In conclusion, Your Excellency, we can lack words to express our gratitude to you because of the importance you have put in the cooperative and SACCO sector. The Cabinet Secretary, Honorable Simon Chelugui, has played a great role in ensuring that the SACCO sector gets a central liquidity and payment system. He has passion and commitment for the cooperative sector to thrive and succeed in the economic growth under the bottom-up transformation agenda. Your Excellency, your immense support on SACCOs and cooperatives is immeasurable. You have taught people on the importance of savings. The only thing that make people to achieve financial freedom is saving. My plea to all of us is to heed to the direction that we have been shown by our president, the saving culture. I call upon those who are not SACCO members to join Tower SACCO today. Finally, on behalf of the cooperatives, the SACCO sector, I wish to extend our sincere gratitude to the national government, the Office of the Commissioner of Cooperatives, and the county governments for their support in growing this sector. I now wish to thank Your Excellency, the Cabinet Secretary, all invited guests, and our esteemed members who joined us in this auspicious occasion. May God bless the cooperative movement. May God bless our country. Thank you very much. Asanteni sana. Thank you. Thank you very much. I am told that the documentary is now ready. Can it be presented?
With over 26 branches across the country and serving over 200,000 members, Tower Sacco continues to tower in the cooperative movement. We trace the SACCO's milestones in transforming lives in Kenya and across the borders.
Tower SACCO's origin dates back to 15th September 1976, when it was registered as Nyandarua Teachers Savings and Credit Cooperative Society. That is about 47 years ago.
We began the society so that the teachers could gain through their savings financially, so that they could buy shambas, because by that time, Nyandarua, people were selling shambas. We are all 10 founders. The entrance fees was just 20 shillings.
Tower SACCO, whose vision is to be accessible, universal SACCO of choice for excellent and vibrant economic growth, was housed at this structure at inception, outside the office of Kenya National Teachers Union. Later on, it moved to this building where it has been operating from. And now, 47 years later, the SACCO moves into a new home.
It opened its common board in the year 2011. So people from all walks of life, people from all sectors of the economy can now join Tower SACCO.
By 1977, the society had 125 members with a share capital of 90,000 Kenya shillings compared to today's membership of over 200,000 as at 31st March 2023.
Makao yangu nimeyapata kutokana na Tower Sacco. Nimeweza kununua mashamba. Zamani mwalimu hakuwa akiweza kuendesha gari kama lile unaona pale la blue ni langu, ninaweza kuendesha. Today I can call myself a landlord through the investments ambazo nimeweza kufanya na Tower Sacco.
Most of our members are farmers. Most of the farmers grow potatoes. Apart from potato, we have dairy.
I joined the SACCO because I had the desire to grow financially, but I could not have actualized that through the little salary I was getting. So they assisted me to complete my university education. I was at a parallel program. Immediately after that, we decided to construct this good house.
Hii nyumba ni matunda ya Tower SACCO.
Hii nyumba pia ni matunda ya Tower Sacco.
Wow.
Tumejenga pamoja na wao.
Well done, well done.
Tumeanza dairy farming.
Nice.
Yeah.
Eh? Uko na wangapi?
Ng'ombe wote ni 10.
10.
Lakini kwa hii boma tuko na hawa ng'ombe 6. Kwa hawa ng'ombe wote, kama sasa hawa 6, dakika hii wako around 140 liters.
140 liters per day.
Every day. I've gained financial freedom. Na sing'ang'ani sana katika maisha. Number 2, I'm also happy that I've offered job opportunities to many people.
Kitambo nilikuwa natumia ile machine zile za kitambo, lakini wakati nilianza kubank na Tower Sacco, nilikuwa na bank each and every day, each and every day. Hata kama ni 100, hata kama ni 50, nilikuwa naweka. Wakati niliweka, nilienda huko na nika withdraw pesa yangu, ikaniwezesha nikaweza kununua machine kama hii kubwa.
When the president was taking oath, he reminded us as Kenyans that we have to grow the culture of saving. In Tower SACCO, we are able to approach and to reach that very common mwananchi down there.
Kwa siku najaribu ni save kama 200.
Shilingi 200.
Shilingi 200.
Umejikaza kila siku.
Ikikosa najaribu na ni lazima niweke ni save shilingi 100. Lakini nisiende nyumbani bila kusave chochote. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kuinua bottom up. Third born wangu yuko university.
Oh, third born yuko university. Well done.
Mombasa Technical University.
And the diaspora members are happy as technology has made the SACCO to appear so near to them.
They have provided a return on my investment in their share capital of 20% through that time. They're very responsive, very reliable, and you can reach them on via phone, via email, or even on WhatsApp.
Me and my husband managed to buy a commercial plot in middle of a town that we could not have done so. And now I'm still paying the loan, and I'm paying from here.
Indeed, Tower SACCO is a basket of all your financial needs, and as the SACCO moves to its new home, its future includes expansion of branch network and digitization of all processes.
Tukiwa wengi tutaenda mbali. Ukiwa peke yako utakimbia, lakini tukiwa wengi tutaenda mbali.
From the word tower, see is a watch where you can see very far and you can see a wide area. We want to tell the world and we want our members to Hear this, that we are going far. Thank you very much. That is what we are doing as Tower Sacco. We are transforming the lives of people from the bottom upwards. Thank you very much. Back to the MPs, MC.
Thank you. Tupigie chairman wetu makofi mazuri tafadhali. Ningetaka kwa heshima usalimie mwenzako ambaye mmeketi na yeye, muulize uko na account Tower Sacco? Muulize tu. Kama hana muulize mbona. By the way, to open account with us, I know Your Excellency amesema ako nayo. To open an account with us, we have our services outside here. Kufungua ni shilingi 500 na kitambulisho chako. Imagine with only 500 shillings, you can transform your life. You can own a home through Tower Sacco. You can open a junior account through Tower Sacco. And to wind it up all, we have Tower Sacco agency without even the timelines za bank. Unajua bank huwa inafungwa mapema. So baby baadaye unataka kutoa pesa ama kuweka, unaweza pata services kwa agency ya Tower Sacco ambazo tuko nazo countrywide. Situpigie Tower Sacco makofi mazuri tafadhali. Thank you very much. Kwa sasa, allow me now to get to the political class, ndio waweze pia kutuzungumzia na kutusalimia. For now, I want to invite majority, before I invite majority leader of Nyandarua County Assembly, I would like to invite the acting speaker, who is Mr. Honorable Ngeche, who in turn is going to introduce to us the MCAs around, then introduce for us also MCAs from other counties. Ladies and gentlemen, allow me to invite Honorable Ngeche na makofi mazuri tafadhali. Tumpigie makofi mazuri. Karibu sana.
Thank you very much. The Prime Cabinet Secretary and the Chief Guest, the Cabinet Secretary, EGH, Simon Kiprono Chelugui, our Governor, His Excellency Dr. Kiarie Badilisha, Deputy Governor, our Senator, the Black Senator Methu, and our Women Rep, Madam Faith, Majority Leader, and all protocol observed. Good morning. Thank you very much. I will be very much brief. As it has been indicated, I'm the acting speaker. Our speaker is out on an official duty, and as you know, in the government, we don't have vacuum. And that is why the process lazima ifanye nini? Iendelee. So, chief guest, Nyandarua County Assembly, every member has got an account with the Tower Sacco. So we have partnered with the Tower Sacco. In the area of registration, we are giving this Sacco the good climate because this is the home of Tower Sacco. This is where its origin, its headquarters, and we are giving them the right and good climate. And we reassure them we are going to make good registration to ensure that they thrive in our county as they prosper even internationally. With that, my members, I know you are preparing now to come here, and so that we can be able to introduce you. I am aware that our chief guest is having a very busy schedule, so I am requesting honorable members to just come here so that we can use the shortest time possible so that our chief guests know that we have cooperated with this entire business. So the chief guest with us we have a visiting dignitary from Nakuru County Assembly. We have our speaker from Nakuru, and I will accommodate him 1 minute. That is Joel Karoro, Honorable Joel Karoro is with us, and also Rose Njoroge, MCA Gilgil, and also we have Honorable Stanley Karaja from Naivasha East. So With us here, Chief Guest, that is Honorable James Kiiru Gachobe for Njabini. He is our veteran. He has been in this parliament for like 20 years. Thank you. We have Honorable Thuo Gachino, that is elected member for Kajwere. Thank you very much. We have, he used to be a coordinator. I don't know whether he is still a coordinator for the UDA. Kariuki Muhende, specially nominated. Thank you. We have our lady from Kereita, Honorable Kate Nyawira. Thank you. We have an independently elected member for Rurii, Hondeji, famous, the butcher. Thank you. We have Honorable Ruse Kithinji. He is specially nominated, specially elected. Thank you very much. We have Honorable Karo Jarara, also specially nominated. Thank you very much. We have the second majority leader for Nyandarua, but now former, Honorable Gathongo Kamau from Leshau, Pondo, not Bondo, Pondo. Thank you. We have Honorable Patience Manga from Far End, that is Njabini. Thank you very much. Ithaga rĩa Gathara, thank you. We have my vice chair in Health Committee, Honorable Waheto, and also she's veteran. She is doing her third time being specially nominated. Thank you very much. We have Honorable Milka from North Kinangop. She is one who asked for us the subsidized fertilizer from the government of Kenya. Thank you very much. Thank you. We have a second timer here by the name Honorable Gitau Jamba from Shamata. He is a good man and a vice chair in the budget committee. Thank you very much. With us, we have, in this house, we have minority, Your Excellency, the chief guest. We have minority whip, Honorable Ibra, who double as the member for Murungaru. Thank you. And Murungaru, we have also a branch for Tower Sacco. I can see. Thank you very much. We have Maureen Mogaki, special nominated from Kipipiri. Thank you. Chief guest, we have our Honorable Clerk for the Assembly of Nyandarua, substantive clerk, Gideon, Mr. Gideon Mukiri Muchiri. Thank you very much. And finally, maybe because he may slaughter me. Okay, with me we have Honorable Isaac Bai, MCA Githioro Ward, democratically elected member. Thank you very much. So, because he may slaughter me, that when I was speaker, I never allowed him to speak. He is the host, the word we are in. He can have a word.
Our guest, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, our able governor, Senator Methu, Women Rep Faith, Majority Leader, na member Tower Sacco. Good morning. My name is Daniel Gitau Ndung'u, MCA Ol Kalou. Welcome to Nyandarua, Ol Kalou constituency, Karau Ward. Kile nataka kuongea kidogo, sitaongea mengi kwa sababu Tower Sacco ndio imenifikisha hapa. Loan yangu ya kwanza nilipatiwa na Tower Sacco, nikanunua matatu ya kwenda Nairobi, kwenda Nyahururu. Ndio ilituma nichaguliwe hapa Ol Kalou. Kwa hivyo napongeza Tower Sacco. Kile kitu nataka kuongea juu Tower Sacco iko hapa karibu na town na kuna kiosk kama saba hapo. Tafadhali, our request, watengenezee our modern kiosk, msiwafukuze hapo, wakae hapo. Ingine ya mwisho, tuna Ol Kalou Dairy karibu ifilisike kwa sababu hii Tower Sacco inapeana loan.
Endeni hapo muwapatie pesa na Mungu atambariki. Asanteni sana.
Wanasema, thank you. Thank you. Thank you. Chief guest, huwa wanasema mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Mwenyeji apone. And before I welcome the majority leader, Your Excellency, I also represent the ward for Kipipiri. And now that you have EGH, Simon Chelugui, he is here with us for trade and cooperative. Our Miharati farmers wa inject something so that tuweze kuendelea. At least kwa Nyandarua hii yote kitu yenye ataweza fanya, tuseme wakati the Prime Cabinet Secretary alikuwa hapa, walikumbuka Miharati farmers kwa sababu haifanyi vizuri. Ni hapo andũ a Ngai nĩ kwĩyũmia hau. Asante. So my majority leader, maybe you allow me so that the Honorable Speaker for Nakuru may say a word so that now we finish with the majority leader who may donate a minute to minority. Thank you. So karibu Mheshimiwa Speaker.
Your Excellency, the Prime CS, the Honorable Musalia, the Honorable His Excellency the Governor, Badilisha, the Honorable Senator, the Honorable Mami Mwega, waheshimiwa wote ambao wapo, na tukizingatia itifaki zote, na pole sana, I've seen my friend the Honorable Madhara, the DG, asante sana, na wananchi wote, hamjambo. Jina langu ni Karori Maina, Joel Karori Maina, Speaker Nakuru County, na mimi ni member ya Tower Sacco. And I can confirm that in the assembly, half of the members, they have accounts with the Tower Sacco. Na kwa hivyo wakati ambao tulisikia kwamba His Excellency is coming today, and even we are coming for this great, great occasion, lazima Nakuru tungekuja kuirepresent. Your Excellency, niko na waheshimiwa wawili tu ambao the Honorable
Town, and I am a member. Thank you.
Your Excellency, Prime Minister, mi kwa majina yangu naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Na Your Excellency, najua unanijua. Mimi tu kila nikikualika ni kwamba angalia ma MCAs tarehe 3 mwezi wa 5 tuna kongamano, na nitakupatia hii barua tu ya mwaliko, Your Excellency.
Thank you. So majority leader, kuja so that we finish. Yeah. Karibu majority leader. Yes.
Thank you. Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Chelugui, waziri wetu, Governor wa Nyandarua, Dr. Badilisha, our son, Honorable Senator Methu, Mama County, mama ambaye tunampenda sana, viongozi mbalimbali wa SACCO katika nchi ya Kenya, waheshimiwa wenzangu, wakaaji, watu ya Nyandarua, hamjambo. Your Excellency, I'm happy and privileged to host you once again. I did host you in 2010. By then, I was the chairman of Ol Kalou Town Council. Today, once again, I'm hosting you as the majority leader in the Nyandarua County Assembly. This is a great honor, and I wish to welcome you in this honorable, loving county. Kabla sijaongea, I can see minority leader ako hapa. Nimegawa kidogo, just few words, Honorable Mwangi, and then I proceed.
Thank you. Your Excellency, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, our Cabinet Secretary Chelugui, our Governor Kiarie Badilisha, our Senator Methu, our Women Rep, and our Deputy Governor, all protocols observed. Mine is appreciation. I'm Mwangi Gichuki, elected member by Jubilee Party and the minority leader, and we wish to confirm that the minority party is closely working with the government and that we agree to the model of His Excellency the President of bottom up. And the reason why we are here is because we want to commend Tower Sacco for being the great example of what bottom up is all about. Your Excellency, there is two unique things about Tower Sacco which I would want you to note. One is that they have given Nyandarua the unique identity. We are the only persons who have a headquarter where other counties need to come to Nyandarua because that is where the headquarters are. Otherwise, we are used to all facilities and headquarters being in Nairobi, big counties like Nakuru, but with the tower, for those people who are banking in Nairobi, if they want their services at headquarters, they need to come to Ol Kalou. So they have given Nyandarua some bit of a big name. Secondly, with a light note, and which is important for the Prime Cabinet Secretary and our senator to note, that Tower Sacco is the singular entity that has done a building with the first lift in Ol Kalou. The reason why you need to note it, Prime Cabinet Secretary, is because it explains the difference between Nyandarua and other counties. And when you are doing the division of revenue, it is one of the considerations you must take. That devolution and all the other county governments that we have, if we are saying that we have a county which is having a lift for the first time, it tells you the reason why you need to treat us as a marginalized county. And the reason why, when you are considering the division of revenue, why you must consider Nyandarua uniquely and extend by a significant amount that we may be able to enjoy the national government cake. We appreciate everybody and thank you so much for giving us this opportunity.
Asante sana Minority Leader. Your Excellency, you'll just allow me niongee kwa lugha ya Kiswahili kwa maana naona wakaaji wengi wa Ol Kalou wako pamoja nasi. Tuko na wakulima, tuko na kina mama, na kwa hivyo naomba niongee kwa hiyo lugha. Your Excellency, as I have said, ya kwamba we were with you back then. It is true indeed that devolution is really working. Unakumbuka pale nilikuigiza ile kanyumba tuliingia pale kwa council, how the status of this town was. But immediately after devolution, for sure, leo naona umeona hii ni Ol Kalou ingine mpya, tumeendelea and we are still pushing on. Najua when we keep supporting devolution as our president have asserted, for sure mambo itapatikana mengi. Your Excellency, the issue pertaining to Tower Sacco started back then in 1975. But then I was like 2 years old. This is a story of resilience, hard work, dedication, and even transparency. Because I have known that mzee who started this, yule alianza hii sacco, Mr. Wang'ombe by then. Amekuwa kiongozi mzuri, amepass the mantle to the current leadership, na Sacco Ol Kalou Sacco is one of the SACCOs that are performing quite well in this republic. In 2018, nakumbuka, and 2019, the growth rate was the highest in relative to all other SACCOs within this republic. So this is a good story that good leadership in SACCOs can bear fruits in terms of development and even in impacting social change towards the society. Hii SACCO, Waziri Mkuu, imeshikilia zaidi. Hii wamekuwa wakisupport mambo ya masomo, wako na watoto wanasomesha, wamekuwa wakitusaidia kupata machinery, wengi tumepata machinery. It is a successful, for sure, speaking, plainly speaking, watu wengi wa Ol Kalou wale wamekuwa successful in terms of even business, wamesaidiwa sana na hii SACCO. We are requesting because we have been following mambo ya serikali na tunajua ya kwamba serikali kuu huwa inapitisha some of these funds through other banks. Tunaomba kupitia hii SACCO pesa ingine iwe channeled through this SACCO, na I know it will be a very successful story. Nikimalizia, mheshimiwa wa area hii ameguzia mambo ya Ol Kalou Dairy. Waziri uko hapa, we have seen other counties like in western counties kule western region wamekuwa na mambo ambayo inasumbua wananchi wakulima, wakati viwanda vya miwa zinaanguka, tunaona serikali inawashikilia. We are pleading with the waziri, tusaidieni because we have a case katika Ol Kalou Dairy. Naomba mtushikilie ili iweze kuinuka, na kwa maana muda hauko, nimeongea zaidi kwa maana mimi ndiye majority leader na waheshimiwa wangu hakuna mtu ameongea, na kwa hivyo we wish you all the best. I've been with you when you are deputy prime minister. By then you are the deputy prime minister and minister in charge of local authority. We know your dedication. I told you sometimes back, I followed you mpaka wakati ulikuwa unaoa. Wakati ulikuwa unaoa. Wewe najua ni mchapakazi, tunakuombea mema, na ukirudi uelezee rais, Nyandarua si ile ya vita. We have taken a position as a county ya kwamba hapa Nyandarua hamutasikia vita tena, viongozi wote wanashikana na tunaongea kwa sauti moja. Kwa hayo mengi au machache, Mungu wa amani ambariki.
Tower Sacco is a real definition of bottom up. Asanteni.
Tupigie waheshimiwa makofi mazuri tafadhali. Si wametuongelesha vizuri, kwa hivyo ni vizuri tu appreciate na makofi mazuri tafadhali. Kwa sasa, Your Excellency, allow me to invite Honorable Women Rep for Nyandarua. But before I invite her, Your Excellency, there is one thing I would like you to note about our SACCO. There is an account that is specifically put aside for people for retirement. Na leo pia umeilaunch leo officially, inaitwa Stopgap. Stopgap ni vizuri watu wajue ya kwamba people can save so that wakati ambapo una retire, ukihitaji kwenda Mombasa hauhitaji kupigia watoto ati wakutumie pesa, ama namna gani? Si unaona Tower Sacco vile inatujali? Kwa hivyo kwa sasa, mheshimiwa, kwa sababu nimemalizana na MCAs, allow me now to invite Mheshimiwa Gitau, Women Rep, Nyandarua County. I tell you, this lady ni roho safi, ni mtu wa watu, she's so good. Ladies and gentlemen, wapi makofi ya Mama County? Karibu sana, Women Rep.
Asante sana, our Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Musalia Mudavadi, Cabinet Secretary, my friend Chelugui, and allow me to observe all protocols. I am standing here on behalf Of the area MP, Mr. Wakipipiri, na yeye ameitwa bunge, kwa hivyo hataweza kuwa na sisi. Tuko na Kwenya Thuku from Kinangop, hata yeye ako na kamiti, hataweza kuja this morning. Na tuko na Mushira wa Oljororok, na pia tuko na Gachagua wa Ol Kalou. So they are here with us in the spirit. Wamenituma nilete apologies zao. Kwa hivyo tunakukaribisha sana. Maneno ya Nyandarua haiwezi isha, ni mingi sana, na nikiyafikiria saa ingine nasikia kuja tu kwa ofisi yako kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini najua tukikuona hapa utabeba yote na utapelekea president na wote ambao wanahusika wakuje watuangalilie hapa. Sana sana Cabinet Secretary wa maji, tafadhali lazima afike hapa. Asante sana, nimeshukuru sana. Nataka kurudishia our MC, namuona anataka kuongea sana. Karibu sana, asante sana. Thank you very much.
Situpigie mami mwega makofi mazuri tafadhali. Si ametuongelesha vizuri? Thank you very much. Kwa sasa, Your Excellency, allow me now to invite to you Senator wa Nyandarua County, Mheshimiwa Methu. He is a young man na huwa anani inspire sana. When I grow up nataka kuwa kama Methu. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Mimi nashangaa unataka uzeeke ufike wapi na naona umenizidi kwa miaka. Your Excellency the Prime Cabinet Secretary, kiongozi wetu na mgeni wetu wa heshima Musalia Mudavadi, Cabinet Secretary wetu Simon Chelugui, Your Excellency Governor wa kaunti ya Nyandarua Moses Badilisha, Your Excellency Deputy Governor Mathara Mwangi, Mama County wetu Mheshimiwa Mama Faith Wairimu Gitau, MCAs wote walio hapa na viongozi wote. Your Excellency, sitaki nichukue muda mwingi sana kwa sababu najua una hafla ya kwenda kule bunge, ndio tumalizane hapa nikakuuliza maswali kule mbele, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo tumepatiwa ya kukuuliza maswali huko mbele. Usifike huko bunge useme ni mimi nilikuchelewesha. Mimi nitasema ukijichelewesha itakuwa ni wewe. Nataka Your Excellency nichukue fursa hii kwanza kabisa niseme mimi ni member wa Tower Sacco kama waliozungumza mbele yangu. Nikiwa nimekaa pale nimekumbuka kabla tuja wakati siasa ilikuwa moto sana, mimi nilikuwa na loan ya Tower Sacco kama Wakenya wengine wa hapa, lakini kwa sababu ya vile maneno ilikuwa hiyo siku, hii maneno ya kuambia watu sijui wakae kumi kumi ndio wafanya nini ndio waenda wapi ndio wafanya nini, nikashindwa kulipa loan yangu. Sasa nilimaliza huko mbele huko mbele, hata bado najua manager ananiangalia tu anasema hii mtu anasema ni member yetu na bado hata loan yake hawezi maliza mpaka tumempatia kazi. Manager, maneno iko mbele huko ni mingi, nang'ang'ana tu, nitakuja tu polepole. Uthi na mbere kũngirĩrĩria ũguo maũndũ nĩ maritũ na niĩ ndĩrahang'ota andũ arĩa angĩ rĩrĩa irĩigana no ndĩũka gũkũrĩha ũrĩa ũtarateng'eria andũ arĩa angĩ ona arĩa mathurĩte ona ũndũ angĩkorwo arĩa mathurĩte ndũramateng'eria ona niĩ mũnene wao ndũkaneng'erie tondũ nĩnguga nĩ ũteng'eragia andũ. Kwa hivyo Your Excellency, mimi sitaki niseme maneno mengi. Maneno mengi hapa yamesemwa na mimi ningetaka tu kwa kupitisha, kwa sababu umekuja hapa kurepresent Rais wa Jamhuri ya Kenya. Iko maneno kama mawili ama matatu ningetaka nikueleze. Hapa ambapo umekuja Your Excellency ndio county headquarter. Hapa panaitwa Ol Kalou. Na town hii yetu ya Ol Kalou ni town nzuri sana na tunaipenda sana. Lakini Your Excellency, hii town yetu ya Ol Kalou tuna shida ambayo tunataka utusaidie. Your Excellency, kama ungekuja hapa mwaka 3 iliyopita ama mwaka 4 iliyopita, town yetu ilikuwa town kubwa sana. Lakini kama miaka 4 iliyopita watu walikuja hapa wanaitwa watu ya railway, wakabomoa town yote ya Ol Kalou, nusu yote ikakuwa imekwisha. Your Excellency, kwa hiyo serikali yenye tulifukuza walitueleza kwa muda wa mwezi moja hapa tutaona Mugithi ikipita baada ya mwezi moja. Mwezi moja imepita, Mugithi haijapita. Mwezi 5 imepita, Mugithi haijapita. Mwaka moja imepita, Mugithi haijapita. Mwaka 3 imepita, Mugithi haijapita. Town yetu imekwisha, hakuna kitu ya kufanyika. Mimi Your Excellency nataka nikuombe, kwa sababu nusu ya town ya Ol Kalou ni shamba ya railway, na tutaki utupatie shamba ya railway.
Lakini kwa sababu nyinyi ni serikali na sisi ni serikali ambayo tuliweka serikali tunapenda sana. Wekea sisi containers modern pale kwa section ile ya railway, na sisi kama watu wa Ol Kalou tutalipa nyinyi, hatutawanyang'anya. Haki ya Mungu nakwambia Your Excellency, sisi tutalipa pesa na ndio town yetu ikue. Otherwise vile iko kwa sasa, town yetu haiwezi kukua. Jambo la pili, Your Excellency, hawa watu wa railway wamesukuma sisi sana, kwa sababu kuanzia Gilgil mpaka Nyahururu yote railway inapita kwa shamba ya watu, na watu ya railway ni watu wazuri, lakini watu wabaya, kwa sababu ya wakati ya kuchimba hawakuji kutuuliza, wakati ya kupanda hawakuji kutuuliza, wakati ya kuweka fertilizer hawakuji kutuuliza, wakati ya kupalilia hawana shida, wakati ya kuweka dawa hawakuji kutuuliza, wakati tunaelekea kuvuna wanakuja wanasema tumepanda kwa reli. Hata wanakuja wanasema wanataka kukata mahindi yetu. Your Excellency, kama watu wanakuja kukata mahindi, tutakata hawa kabla hawajakata mahindi. Haiwezekani Your Excellency, sisi tunapigana na food security na wakati tunaelekea kupata chakula ndio wanakuja kukata mahindi yetu. Hiyo haiwezekani. Labda iliwezekana kwa ile serikali ya wale watu wengine, lakini si kwa serikali ambayo ni ya William Ruto, ambayo ni sisi tuliweka hapo ndani. Hapo tunataka kuambia hiyo watu ya reli, vile umepima hapa, hewa ni mbaya. Wakikuja kukata maneno itawapata huko mbele. Either watupatie lease kama wale watu wengine ama waachane na sisi. Your Excellency, kuanzia mimi nilipozaliwa, mimi nilikuta watu wakilima hapo. Haiwezekani saa hii, na hata hakuna mahindi inaweza zuia Mugithi kupita, na hata Mugithi hajakuja siku nyingi. So waacha tu hiyo watu waendelee kulima hapo. Your Excellency, Mama County ameguza na mheshimiwa ameguza kuhusu dairy yetu inaitwa Ol Kalou Dairy. Na unajua Your Excellency, watu wanasema tu hawajui Ol Kalou Dairy. The value as we as a people we attach to Ol Kalou Dairy. Ol Kalou Dairy iko na wakulima 60,000 ambao ni members wa Ol Kalou Dairy. Mwaka uliopita wakati kama huyo Excellency, maziwa iliyopelekwa na wakulima pale ni 82,000 liters. Ikifika December tukauza 60,000 liters. Ikifika mwezi wa pili ikafika karibu 40,000 liters. Your Excellency, leo asubuhi maziwa imepimwa ni 8,000 liters. Usipoingilia Your Excellency, hapa 2 weeks ikikuja dairy yetu itaanguka. Hasara ambayo sisi kama wakulima tutapata ni kuwa tumenunua pale mtambo ya shilingi 300,000 iko pale ndani. Na unajua Your Excellency, watu wanataka kuonyesha ni kama tuna shida kubwa. Shida ambayo tuko nayo si kubwa sana. Ni shida ambayo unaweza kutatua hata hiyo si hata mkiwa na Chelugui hapa, hiyo si haiwezi enda mbali, hiyo mnaweza kutatulia hapa. Kwa sababu ile shida tuko nayo ni benki inaitwa Cooperative. Kama nyinyi tu, hata wewe Your Excellency najua uko na deni ya mtu, hata sisi tuko na deni ya mtu anaitwa Cooperative. Mtu anaitwa Cooperative alitupatia pesa yake milioni 100. Ile milioni 100 imetutisha kidogo kulipa. Kwa hivyo mambo ni mawili, tusaidie kulipa milioni 100 ama uwaambie watuvumilie mwaka 10, tutalipa hawa pesa yao na sisi tutaendelea mbele. Kwa sababu Your Excellency, siku moja zamani kabla mimi sijazaliwa, kulikuwa na mbunge alikuwa anaitwa Elijah Mwangale. Elijah Mwangale wakati alimaliza kufanya ile task force ya kama JM amekufa ama hajakufa, alienda huko bunge akasema, mimi nitakuambia kama Ahaina ambaye alipata mawe. Akaambia mawe, hata kama nimekuambia, hata ukijifanya hujasikia, mimi nimeshakwambia. Sasa mimi kama senator wa Nyandarua nimemwambia His Excellency Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia Musalia Mudavadi, na mimi nitasema kama Elijah Mwangale. Kazi yangu ilikuwa ni kusema na mimi nimesema. Na yule mwenye nimeambia ni yule mwenye anaweza kutusaidia. Watu ya Ol Kalou msiposaidika, mimi nimeshasema, na mwenye kusaidia ako hapa, asipowasaidia mjue alikataa, kwa sababu mimi kazi yenye mlinipatia ni ya kusema maneno hayo. Mimi nataka nifikishe hapo, niĩ ngwenda ndĩmũcokerie ngatho mũno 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 mũno. Niĩ ngwenda ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmũtungata ta seneta wanyu wa kaunti ya Nyandarua. Ma nĩ mwanjĩkire wega nĩ kũndua seneta wanyu, na nĩ mwanjĩkire wega nĩ kũndua seneta wanyu, na nĩ mwanjĩkire wega, na nĩ mwanjĩkire wega. Na ũmũthĩ ma nĩguo ndamenya atĩ nĩ mwanjĩkire wega, angĩkorwo nĩ njege ya jeshi ndauma, ma nĩ mwanjĩkire wega. Atĩ mũthigari mũjeshi aroka akahingũra mũrango akahũra tharuti akaba metho akauma, nĩ mwekire wega. Niĩ ma ndikariganĩrwo nĩ ũrĩa mwanjĩkire, ngũtũra ndĩmwendete. Atĩ inyuothe mũkiuga, atĩ inyuothe mũkiuga kaba methu, mũkĩanĩrĩra na hinya mũkiuga mwanake ũyũ ona irĩte, mũkiuga atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa seneta atĩ mwarora andũ othe marũgamĩte na inyuĩ 2027 mũkauga Ngai amũrathime.
Muno kwa nafasi hii nimeulizwa na
Thank you very much. Asante sana mama. Thank you very much. God bless you. Our Prime Cabinet Secretary, His Excellency Musalia Mudavadi, CS, Cooperative, Small, Medium and Micro Enterprises, our Senator, our Deputy Governor, our Women Rep, tuko na PS, tuko na wale MCAs wetu wakiongozwa na the acting speaker na majority leader, tuko na visiting speaker na tuko na the honorable members of Tower Sacco. Hamjambo, hamjambo tena. Wakaaji wa Ol Kalou na Nyandarua, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashukuru Mungu sana. Hatukujua kwamba siku moja tungekuwa na kikao kama hiki, tukicelebrate mjengo kama huu. Ilikuwa imeonekana hapa ni mahali inakaa kama kijiji tu namna hii, lakini tunaona ni pahali pengine sasa, na ndio tunasema Your Excellency, karibu Nyandarua, the home of Mau Mau, the home of milk and potatoes, the home of giants educationists, and today the home of Tower Sacco. Tower Sacco mumetufanya na mmetuinua juu siku ya leo, na tunashukuru kwa sababu ya mpango ambao tumeona siku ya leo. Tunashukuru Bwana wa Ng'ombe na wale wengine. Na kabla sijaendelea nisisahau wale wafanyikazi wa Nyandarua County, simameni, executive mko wapi? Naona MCAs walikuwa kibieni hapa, hamuongei, lakini wacha wananchi waone wale watu wanahudumiria haraka haraka. Unajua hii serikali ni ya mbiu, si ya polepole. Your Excellency, this is the team ambao tunafanya kazi naye na tunajitoa kabisa usiku na mchana. Tuko na mawaziri hapa, tuko na chief officers. Kwa sababu ya wakati hatutataja majina yao. Yule wa mwisho ni chairman wa County Public Service Board. Nafikiri huyu ni special, huyu naye ni county secretary wetu. Hawa wengine wote ni mawaziri na chief officers. Wainue mikono. Haya, wapigiwe makofi. Deputy yangu dakika moja tu. Haya, wengine tukati chini.
The Prime Cabinet Minister, the Cabinet Minister for Cooperatives, Mr. Chelugui, my governor here and Senator, Mama County, and all the honorable members of our assembly, the Board of Management for Tower Sacco, and all of you present here. Hamjamboni siku ya leo. Hamjambo tena. Indeed, Honorable Musalia Mudavadi, the Minister of Cooperative, we are indeed proud that you have come to grace this occasion and to inaugurate the house of Tower Sacco. Tower Sacco, we are indeed also very proud of you because we know what you have done and what you have participated in in your financial provision. Many institutions have participated in the same field and have failed. People have lost their finances, but Tower Sacco, we know your story since 1976. I know you because I'm an indigenous person of this Nyandarua County. We know you and your story is success. Today here, we are here to witness your success story. So therefore, mine is to congratulate you very much because I know your participation, giving credit to our people And many of them here are farmers and others in the different sectors. You have spurred the economy of Nyandarua people, Nyandarua County, and therefore putting money in the people's pocket. I am aware that you're with this kind of financial prudence, you are going to get far. And your vision for building up your capital asset base to 30 billion, I am sure you're going to get there. So therefore, today we celebrate you, we thank you, and we are happy. Now, let me allow my governor to proceed, and I love you all. Thank you.
Asante sana Your Excellency, huyo deputy tunafanya kazi naye vizuri na tunataka kuwa promise ya kwamba Nyandarua hii itaenda mbali kwa ushirikiano wetu na my deputy na hawa wafanyikazi pamoja na hawa county assemblies ambao wanaendelea kutengeneza bills nzuri sana ambazo zinaweza kuleta maendeleo. Kwa hivyo tunataka kutuma kwa rais ya kwamba Nyandarua it is in good hands and we are moving on well. Kama vile deputy amesema ni kwamba this institution has really helped this county. Uliona pale kwa documentary wakulima, wafugaji, wale watu wa biashara wote wanasema mahali ambapo wametolewa na Tower Sacco. Na mimi nataka kuambia Tower Sacco, kwa niaba ya county ya Nyandarua, we are going to support you. We are going to look for programs that we are going to partner with you. The CEO is my friend na chairman wamewahi kuja kwa ofisi na tumeanza discussions. Tuone ni wapi tunaweza partner na nyinyi ili tuweze kuendeleza SACCO yetu mbele. Mimi ni member, nilijoin 1987 wakati niliingia kuwa mwalimu, na mpaka wakati huu tuko pale na tutazidi kusaidiana. Kwa hivyo nataka tu kuwa challenge tu kwamba msione kwamba sasa tumekuwa na jengo na muangalie nyuma, muendelee kuja na mipango ya investment, because investments is the way. Even if you save without investing, you cannot go far. Let us concentrate in seeing how we are going to invest every coin for these members. Na vile munaendelea kuichunga vizuri, najua tutafaulu. CS Cooperative na mgeni wetu, mimi nataka kwa niaba ya watu ya Nyandarua nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ninaona focus yake kubwa iko hapa Nyandarua. Yeye alikuwa hapa hivi majuzi na tukafungua cold store na waziri alikuwa pale. Na nashukuru Rais kwa sababu aliangalia hiyo cold store akaona inaweza kuweka viazi 500 tons, na akasema hii haitoshi kwa watu wa Nyandarua, na akatupatia another 100 million, akasema tuongeze cold store ingine. Kwa hivyo peleka shukrani zetu kwa rais, na ninajua ya kwamba hata CS ako hapa, na mi naona vile anakuja ni kama pia anaweza kuwa kwa handbag yake iko kitu ingine ya Nyandarua, eh? Na sisi tunataka kusikia kama kuna kitu ingine, kama kuna kitu ulitumwa na rais utuletee, tuko tayari. Nataka kuwashua wakaaji wa Nyandarua, hii town yetu pamoja na zile town zingine zote za Nyandarua, sisi tutazichunga, tuone kwamba usafi umewekwa, biashara zimeheshimiwa, kama vile Mheshimiwa Gitau alisema kuhusu wale watu wafanyi biashara wadogo wadogo wako pale. Najua kuna wale wako pale karibu na Tower Sacco, na juzi tuliongea na Tower Sacco na tutaona baada ya kufanya hapo kuwa mahali safi ambapo panafurahiwa, vile tunaweza pia jenga kiosks modern professional, tupatie wafanyikazi wetu wawe pale, ili hata wale watu watakuwa wanakuja biashara ya SACCO wanaweza kutununulia hapo kwa kiosk, si namna hiyo? Kwa hivyo pamoja tutapeleka hii tauni yetu mbele na hii kaunti yetu mbele. Na nashukuru viongozi kwa sababu ya ushirikiano ambao mko nao, na tuendelee namna hiyo. Wale wabunge wetu, seneta wetu, jana tulikuwa na yeye kule Senate kwa sababu ya maji ya Sasumwa na Konoike, na pia tulikuwa na Mheshimiwa Gashomba na waheshimiwa wengine. Na nataka kuambia hatukutoka huko bure.
Hivi karibuni mtaona mimi nimekaa chini na gavana wa Nairobi, Gavana Sakaja, kwa sababu tulisema ni lazima hii resource ya Sasumwa tugawane na nyinyi, na kama mkikataa tutajenga demu yetu huko kwa mlima, na tukijenga demu yetu huko mtatoa maji wapi? Lakini kwa sababu hatutaki kuumiza watu ya Nairobi, watu ya Nairobi ni wetu, tunaomba hata hao watusikize na tuweze kushare hiyo resource vizuri kwa amani, ndio kila mtu afurahie, si namna hiyo? Kwa sababu haitakuwa vizuri maji inaenda Nairobi, lakini ng'ombe zetu zinakufa hapa sababu ya maji. Na pia tukawakumbusha kuna kitu inaitwa CSR, waweze kutujengea kwa ustari, angalau tutafunga macho, watutengenezee barabara, tunaweza funga macho. Na mgeni wetu, nafikiri hiyo ndio ujumbe tulikubaliana jana na tulifanya hiyo kwa amani na katika kuelewana. Na tuseme wakulima wetu, nikimaliza, mvua sasa imekuja na nashukuru kwa sababu nikipitia kwa mashamba wetu naona wakulima wetu wako kwa shamba, na tuko na Tower Sacco hapa, na wanasema katika Tower Sacco kuna agribusiness. Kwa hivyo mtu mwenye angependa kusaidiwa aende akalime, Tower Sacco iko hapa. Tuendelee kupanda viazi, ile eti ya Shangi na ile ingine tumeintroduce inaitwa Makis, kwa sababu ndio wale watu wa Java, wale watu wa KFC Nairobi wanataka. Tuendelee kupanda pyrethrum. Kilo moja saa hizi ni 300 na we can't afford to lose this opportunity. Na wale watu wa Amerika wa Kentegra wamesema tukifikisha 2000 acres watatujengea factory hapa, na kwa sasa tuko karibu 1000 acres tayari yenye tumejenga, tuko 50%. Tukijaza 2000 tutakuwa na factory hapa, itaongeza kazi ya vijana wetu na sisi tutaendelea. Kwa hivyo naomba wakulima wetu tuendelee na wafanyabiashara wetu, ninyi naye tuendelee, na kukiwa na issue yote, ofisi yetu imefunguliwa, ofisi ya CS, ofisi ya rais, sisi tunawasikiza na yale ambao mngependa tuwafanyie ndio tutafanya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mmefurahi? Na tunajua haya yote tumenena leo itafika kwa rais wetu. Kwa hivyo bila kuendelea zaidi, nafikiri kuna wale viongozi ambao wako hapa ambao hawajatambuliwa, hebu wasimame, isipokuwa tu ni the former governor, huyo nataka kumtambua. Kuna viongozi wengine wale tulishindana na wao, unajua hii tulisema sasa kampeni iliisha, eh? Wale tulishindana nao tukawashinda, simameni sasa muwevu namna hiyo, wapigiwe makofi. Ni vizuri kutambua hawa kwa sababu pia hawa ni viongozi wa heshima. Nasikia kwamba the former governor Bwana Waithaka ako pamoja na sisi. Asante sana, asante sana our friend and our governor wa kwanza wa kaunti hii. Ni kwa sababu yako tuko hapa, sababu ulianzisha kazi hii na sisi tunaendelea kujenga na yale mlianzisha, na tunashukuru kwa sababu kila wakati wewe unatukaribia, na hata yule wa pili mkimuona mnamwambia yeye pia amekaribishwa katika mikutano yetu, tujenge hii kaunti pamoja. Shida tu ni kukaribia kiti, lakini kuja tu tuendelee na kazi ya kujenga taifa, hiyo haina shida. Kwa hivyo nataka sasa tuchukue nafasi hii tuweze kumkaribisha CS wetu ili yeye naye azungumze na kisha atakaribisha mgeni wetu wa heshima. Karibu CS wetu, karibu sana. Thank you.
Thank you. Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu Wycliffe Musalia Mudavadi ambaye amekuja hapa akiwakilisha rasmi Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto, Governor Moses Badilisha, Governor wa Nyandarua, Senator Methu, Senator wa Nyandarua, Deputy Governor, my friend and Mama County Nyandarua Faith Gitau, Majority Leader and areas, the Speaker, nashukuru kwamba umesema hakuna vacuum, na hata leo wakati rais aliposhikana kule Nairobi, pia national government hakuna vacuum, and all MCAs, the chairman of Tower Sacco and all your board, management board, management of Tower Sacco led by the CEO. My PS, Patrick Lemi, and all the leaders in the Ministry of Cooperative Commissioner and the rest, the SASRA CEO and chair, and all the stakeholders present here, former governor, and all distinguished leaders present, ladies and gentlemen, good morning. Amjambo, tusalamiane hewani. Asante sana. Your Excellency, before I make a few remarks, allow me to ask our partners who work with us and also senior government officials, especially the Ministry of Cooperative, to start stand here for recognition. They will not speak. I'll just mention their names. So please, PS, and even the banks. I can see the CEO of Family Bank, Cooperative Bank, Marube. Yeah, maybe you climb up here because the fellow people cannot see you from. So next to me is Patrick Lemi, PS Cooperatives. Thank you very much. Next is the chair of Savings and Credit Regulatory Authority, Governor retired Jack Ranguma. Next to him is the CEO, SASRA, Mr. Peter Njuguna. Next to him is the Mr. Marube, CEO, Cooperative Alliance of Kenya. Next to him is our partner, more on the Hustler Fund, and I think also a banker of Tower Sacco, CEO Family Bank, Rebecca Mbithi. Next to him is Vincent Marango, Director Cooperatives, Cooperative Bank of Kenya. Next to him is Cusco Olengiti. And next to him is Richard of CIC, Cooperative Insurance of Kenya, and Sidian Bank representative. Tuwapigie makofi tafadhali. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Your Excellency, nafurahi sana to participate, or rather to join you, to accompany you today to this important occasion of inaugurating Tower Sacco Plaza. Before I proceed, Your Excellency, allow me to take this early opportunity to thank you and to thank His Excellency the President for accepting to grace this very important milestone, the official launch and opening of Tower Sacco in Nyandarua. And as it has been said, Your Excellency, hii ni nyumba ya kwanza hapa Nyandarua ambayo iko na lift. It is a milestone. Many counties do not have. Much as you think you are marginalized, you are also still ahead of many. Your Excellency, I want to thank you and thank His Excellency most sincerely for establishment of a standalone ministry, the Ministry of Cooperatives and MSME. This is the ministry that deals with the bottom of the pyramid. Through what we have seen today in our documentary, you can see all cadres of businesses and the common Kenyans Economic activity. Nimefurahia sana huyo mtu anapiga viatu. Amesema every day he has a commitment, personal commitment, to save between 100 shillings and 200 shillings. This goes a long way to support and cement the call, the rallying call by His Excellency to promote the culture of savings. Your Excellency, and with my modest, I was really moved by that man. And through the governor, allow me, Your Excellency, to support that man with a modest contribution that will confirm to him that behind that saving is a great national investment. So we'll be working with the governor, and we will extend our support because we want to encourage Kenyans, even those doing very small and medium businesses, to save. Bila kuweka hazina hatutaenda mbali. Na hata wale kina Wang'ombe, kama wangeweka hazina, a saving, we would not have the tower today. If all the shoe shiners, the boda bodas, the matatu operators, the mama mbogas are saving, then we begin to shift from social protection to social security. Watu watakuwa wanajiwekea hazina wakiwa na nguvu, na wanapozeeka wako na pesa kiasi fulani ya kuweza kujimudu kimaisha bila kutegemea watoto. Your Excellency, allow me also to congratulate the Tower Sacco members, management and the board for this great milestone they have achieved. It has continued to register remarkable growth since its inception in 1976 as a teacher SACCO, Nyandarua Teacher SACCO. The SACCO has since opened its common bond and has been rated among the best performing Tier 1 SACCOs by Ushirika Day Council and SASRA. Out of 2,000 SACCOs, Your Excellency, Nyandarua was rated number 8. In terms of capitalization, 20 billion asset base, 16 million loan book, and 15 million deposit, 15 billion deposit is a great achievement for the people of Nyandarua, the teachers of Nyandarua, and that gives Mr. Wang'ombe additional lifetime seeing what he dreamt in 1976 continuing to tower. This tower, the name Tower Sacco, enables one to see opportunities in the horizon, enables one to see threats like COVID and many other challenges that can come and provide for those challenges in a rainy day when the dry season comes. This is indeed an indicator of teamwork, dedication, hard work, sacrifice on the part of members, staff, and management of the cooperative. Your Excellency, I've heard of Ol Kalou Dairy Cooperative Society. And as we were engaging, Your Excellency, we've consulted with Cooperative Bank, the financials of this society. And we have an understanding, the director is here, to review and renegotiate and extend the loan period to enable Ol Kalou Sacco to operate. Ol Kalou last year was able to produce, they were able to produce over 68 million kilos of milk. That is in Nyanda, the dairy cooperative subsector in the county is the most developed and vibrant among the cooperatives in agricultural value chains, with a membership of over 70,000 who produced over 68 million kilos of milk in 2021. From this value chain alone, Nyandarua farmers were able to receive 1.2 billion.
Your Excellency, this county is a county of cooperatives. 137 registered cooperatives in different value chains that include finance like Tower Sacco, housing, investment, dairy, potatoes, garden peas, carrots, snow peas, and Cascadia. All these, they are the bread basket of our city of Nairobi. Bila ukulima hapa Nyandarua, watu ya Nairobi wale wanatembeanga saa zingine kwa barabara watalala njaa. Lakini kwa sababu ya wakulima ya Nyandarua, mboga, maziwa na hata viazi ndio inatoka hapa. Na ndio sababu tumekuja hapa kwa kutambua ile kazi wakulima na wanabiashara ndogo ndogo wanaotoka Nyandarua wameweza kusaidia kuleta food security katika nchi yetu. Your Excellency, the other sector that supports livelihood of many Kenyans in this county is horticulture. Despite this sector being the leading economic activity in this county, much of its transactions are undertaken outside the cooperative model, hence exposing farmers to exploitation by middlemen. Your Excellency, coffee is not grown in Nyandarua, but allow me 30 seconds to speak to this issue, which is a common and a national challenge. Over 70 constituencies in Kenya are growing coffee through cooperative movement. However, many farmers, including the macadamia farmers, have been exploited by unscrupulous businessmen, making them lose money and value of their hard sweat. Your Excellency, through the leadership of His Excellency the President, the Deputy President, and yourself in cabinet, we are committed to ensure that we return back the value and benefits to coffee and macadamia farmers. Kuna Nairobi Coffee Exchange, which we are now reorganizing to enable free trade and exchange, proper exchange, so that the coffee farmers can really earn and get benefit from their sweat. The macadamia farmers have also lost value from 250 shillings to 20 shillings. Your Excellency, I am happy that we were able to deport 8 foreigners who are taking advantage of farmers. I want to believe going forward, the price of macadamia will be improved. We are looking at many opportunities and we want to organize farmers into cooperatives. Your Excellency, the Hustler Fund was launched by His Excellency the President to address the challenges, to intervene on a market failure. As we speak today, 27 billion shillings has been dispersed to 19 million Kenyans, including borrowers from Nyandarua. Nyandarua County is the second leading county in borrowing, in membership, and also repayment. So Senator Methu, watu wa Nyandarua wanalipa deni na wanakopa na kulipa deni. Kwa hivyo kama kuna serikali, hii mpango ya serikali itawezesha watu wengi sana waweze kupata hazina ya kujimudu kimaisha, kibiashara, kufanya ukulima, mambo ya viazi, mambo ya nyanya, mambo ya maziwa. Kupitia ushirika, kupitia Tower Sacco, tunaweza kuinua na kuongeza hazina ya wakulima. Kwa hivyo, Your Excellency, I want to thank the people of Nyandarua. The program is intended to lift and progressively grow the borrowing. In this fund, we don't ask for security, no collateral. It is your character. It is your borrowing habits. And as you borrow, we take 5%, Your Excellency, to our savings account to build on what the chairman said of Tower Sacco. Going forward, as requested by Tower Sacco, Your Excellency, The Hustler Fund will be partnering with leading regulated SACCOs in delivery of the Hustler Fund. So there are other products that we will be rolling out: education program, the national the medical cover. So hiyo ndio tutapitisha hiyo mpango through the Hustler Fund. So as we roll out these programs, I appeal for support from all Kenyans to borrow and repay, because this is an initiative that we believe will be able to unlock and also support Kenyans at the bottom of the pyramid. So kwa hayo mengi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ningependa kuhimiza wakaaji wa Nyandarua kwamba tukitaka kwenda mbele, vile huyo mzungumzaji alikuwa kwa hiyo documentary, tuende pamoja, tushikane kupitia ushirika, sababu mimi najiweza kiasi fulani na wewe unajiweza kiasi fulani, lakini tukishikana kama sisi ni wakulima wa maziwa kupitia ushirika, tunanunua, tunachukua gari moja, tunachukua mtungi moja, tunapeleka maziwa yetu kwa dairy. Kama ni viazi. And on that note, karibu nisahau, Your Excellency, tulikuwa hapa na wewe na rais na naibu wa rais, tukazindua ile cold storage ilifanywa na wizara yangu. Kupitia wizara yangu serikali iliweka shilingi milioni 100, lakini rais tulipomweleza kwamba out of 2.1 million tons of potatoes produced in Kenya, Nyandarua County produces 33%, which is 550,000 metric tons. Kwa hivyo hiyo storage haitatosha. Farmers in Nyandarua suffer between 40 and 50% post-harvest loss because of lack of cold storage. Your Excellency, when I consulted with His Excellency before we left Nairobi 2 days ago, as we organized for this event, His Excellency further asked that we source for additional cold storage facility in Nyandarua. And we are going to work with the governor so that we can assure at least a percentage, a higher percentage of storage of potatoes. Pia Your Excellency, kuna wajamaa wanauza chips pale Nairobi, kahoteli fulani, kamkahawa fulani, walikataa viazi yetu, na tukafanya udadisi, tukatafuta wanataka viazi aina gani, na tukapata na tukapeleka kule KEPHIS, ikapitishwa. Sasa wakulima wameanza kupewa hiyo mbegu. Mi naomba governor na wakulima wa viazi waanze kupanda hiyo mbegu ya viazi, ndio wale wakose kitu ya kutuambia. Ndio nikirudi Nairobi niambie waziri mwenzangu Mithika Linturi akataze wale wanalete viazi nje, sababu Manyandarua wako na viazi ile wanataka. Kwa hivyo tukishikana pamoja hivyo tutaenda mbele. So we will be building additional cold storage, and we are asking all value chain, or rather all value addition companies, the SMEs, manufacturers, to come to Nyandarua because we are aggregating potatoes, because we are aggregating produce. Waanze kufanya value addition hapa. Kama ni viazi, mtu anachukua tu chopping board na kisu na unakata chips na unaweka kwa karatasi, unauza Nairobi. Wale wana uwezo huo wakuja hapa Nyandarua na watapata biashara kubwa sana. So kwa haya mengi sana, mimi nataka sasa niwaombe kila mmoja wenu aweze kusimama, tumkaribishe mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Waziri Mkuu Wycliffe Musalia Mudavadi. Tumkaribishe kwa makofi tafadhali. Well spoken.
Okay, asante sana. Ni thengiũ muno. Tafadhali mnaweza keti. Nimepokea ngemi hiyo yote kwa furaha sana sana. Nyandarua hoye! Haya, leo nimekuja kuwakilisha mkubwa wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, na ile hotuba nitatoa hapa ni hotuba yake, alafu baadaye nikimalizia nitachangia labda yangu moja mbili. Kwa hivyo nikisoma mjue ni message ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. The Governor of Nyandarua, the towering governor. Waziri mwenzangu ndugu Chelugui, senator wetu Methu, Mama Faith ambaye ni mwakilishi wa hapa kwa cheo cha wamama, the chairman of the Tower Sacco, members of the board, supervisory committee members, members of Tower Sacco, and of course our very good MCAs who have spoken, led by the majority leader and the speaker, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my utmost pleasure to be part of this joyous occasion of the inauguration of Tower Sacco Plaza Building. This is an important development for the SACCO that will provide adequate space for operations and improve service delivery to the members. I am happy to note that this endeavor has come from the concerted efforts of the board, the management, and members who have contributed immensely towards this project. I wish to extend my appreciation to the members for their continued loyalty and confidence in your cooperative. I urge you all to remain focused and united towards achieving your objective in line with the cooperative principles and values of democratic member control, economic member participation, and equity. Mr. Chairman, the unique nature of the cooperative business model in agri-resources informed the Kenya Kwanza Economic Transformation Agenda BETTER, that focuses on uplifting livelihoods of Kenyans at the bottom of the economic pyramid. These are reasons behind the decision by my administration to establish and centrally place the ministry in the implementation of the Kenya Kwanza bottom-up economic transformation agenda. BETTER is geared towards ensuring that Kenyans own their economy through self-empowerment, improved incomes, employment, and wealth creation. Ladies and gentlemen, the savings and credit cooperatives, SACCOs, have witnessed rapid growth in the last few decades. It now boasts of savings of mobilization of over Kenya shillings 1 trillion, which is 30% of our national savings. This is why SACCOs will play a key role in our financial inclusion agenda by being among the key intermediaries on disbursement of the second and third products of the Hustler Fund. We expect that SACCOs will help the fund improve liquidity, increase diversity in membership base and the savings culture, and also sustainability through digitalization of products. Let me take this opportunity to inform the country of steps we have taken so far to anchor cooperatives as a key pillar in our economic transformation. One, my administration has committed to the implementation of Sessional Paper number 4 of 2020 on National Cooperative Policy, whose theme is promoting cooperatives for socioeconomic transformation. The sessional paper provides guiding policy in legal, institutional, and capacity building of cooperatives in a devolved system of governance. Two, as a part of implementing the sessional paper, we have a draft cooperatives bill, which is in the process of being introduced in Parliament. Three, we are in the process of amending the SACCO Societies Act to establish a central liquidity facility and a shared services platform. This facility will improve cooperatives' services to members and cushion them against financial risks. It will also boost liquidity in the SACCO subsector by providing for short-term inter-SACCO borrowing and access to the national payment system. Ladies and gentlemen, other cooperative reforms by the administration include revitalization of key production value chains in agriculture to improve the livelihoods of farmers. The value chains targeted are dairy, pyrethrum, horticulture, that includes potatoes and cabbages, leather and leather products, textile and apparel, edible oils, tea, artisanal mining and fishing, and maize and other cereals. Allow me to elaborate further on some of these value chains for the benefit of key stakeholders in each subsector. Dairy industry. In the dairy industry, my administration has provided a medium-term budgetary provision of Kenya shillings 3.8 billion for completion of the ongoing modernization of new KCC plants and equipment in the milk potential areas of Runyenjes, Narok, Miritini, Kabianga, Kitale, Eldoret, and Dandora. We have set aside a further Kenya shillings 3 billion for mopping out excess milk in the marketing during glut season and for the promotion of dairy products export strategy in the expansive 476 million East African communities market. To actualize this, we have allocated new KCC Kenya shillings 700 million under the supplementary budget to boost the ongoing modernization. The horticultural industry. In the horticulture subsector, we are in the process of expanding the recently launched Ol Kalou potato processing plant from the current 500 metric tons capacity to 1,000 metric tons. This will serve farmers from Oljororok and Ndaragwa. However, in anticipation of high production of potatoes in Nyandarua County, I direct the Cabinet Secretaries for Cooperatives and MSMEs to establish another potato cooling plant to serve Kipipiri, Kinangop, and the surrounding areas. I further direct new plants be established in Mumobosi to serve farmers of Londiani, Keses, Timboroa, with another one at Njoro To serve farmers in Elburgon and Molo. This should be replicated in the other fresh produce growing counties of Uasin Gishu, Baringo, Nakuru, Elgeyo Marakwet, Kisii, and Kericho. I also direct concerned ministries to establish new fresh produce cooling and processing plants at Mogotio to serve tomato, onion, and watermelon farmers in Baringo and Nakuru counties. The Ministries of Industry, Trade, Investment, and Cooperative and MSMEs are also instructed to collaborate with Tharaka Nithi County Government in rehabilitating and expanding Tharaka Nithi Market that serves farmers in both Tharaka Nithi and Meru counties. Ladies and gentlemen, the measures I have outlined will improve the role of cooperatives as an enabler to these targeted value chains in aggregation of both members and produce, distribution of subsidized farm inputs, value addition, warehousing, and market access. My administration is also exploring ways to maximize leveraging on the existing cooperative structure in rolling out affordable housing, universal health care, and pension schemes to Kenyans at the bottom of the economic pyramid. Decent housing is a constitutional right which my administration is committed to actualize, and cooperatives are the goose that should lay the golden egg in the affordable housing program. This will be through mobilization of finance for housing development and facilitation of access to mortgage products through the Kenya Mortgage Refinancing Company. I am happy to note that your SACCO is among the founding shareholders of the Kenya Mortgage Refinancing Company, and therefore you can now access the low-priced mortgage products. We therefore also encourage MSMEs to transit into cooperatives to provide